Makosa mengi ambayo wewe binti unakuwa unayafanya katika maisha yako ambayo yanakufanya wewe usipate mwenza sahihi katika maisha yako ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuto kujikubali. Jambo gani ambalo linakufanya wewe usijikubali? Ni kwamba pale ambapo unakuwa unavaa mavazi ambayo hayastahili. Wewe kama binti unavaa mavazi ambayo ni nusu uchi. Mavazi haya yanakufanya wewe usipate mwenza sahihi kwenye maisha, na ndio maana unahangaika kila siku, kila wakati kuomba kwamba nataka mwenza, nataka mwenza, lakini ukiangalia mavazi yako, je, yanaendana na jinsi ambavyo wewe unavyoomba? Kumbe kosa kubwa unalolifanya ni kuvaa mavazi ambayo hayastahili hata kwa jamii, na haya yanakufanya wewe usipate mwenza sahihi. Kwa hiyo unatakiwa kuvaa mavazi ambayo yanakufanya wewe uheshimike. Je, kuvaa mavazi yasiyostahili kwako wewe binti ni sahihi au sio sahihi? Huenda bado hujajua mavazi yasiyostahili ni yapi. Mavazi yasiyostahili ni mavazi yanayokuonesha maumbile, mavazi ambayo yanakuonesha wewe baadhi ya maumbile, mavazi ambayo yanakufanya wewe usiwe comfortable, lakini kwa wakati huo huenda kwa sababu umezoea utajiona upo comfortable mbele ya watu, utakuwa unatembea huku unajiamini, lakini mavazi hayo hayastahili kwako wewe kuyavaa. Mavazi haya yanakushushia heshima, yanakufanya usipate mwenza sahihi katika maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana yoyote anayetamani kuoa lazima aangalie kigezo hiki cha kwanza cha mavazi. Akiona unavaa mavazi ambayo ni nusu uchi, basi atapata majibu kwamba wewe sio mke sahihi, huwezi kuwa mke sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mavazi ambayo unayavaa. Anajua kabisa ipo siku utachepuka, ipo siku hautakuwa mwaminifu kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima utambue kwamba hayo mavazi unayoyavaa nusu uchi, tegemea kwamba hutapata mwenza sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana yoyote anayejitambua, anayejielewa, lazima atafute mwenza sahihi ambaye anaona kabisa mavazi yake ni mazuri, anavaa anajisitiri. Huyo ndio binti ambaye anafaa kuwa mwenza, kuwa mke sahihi. Lakini pia kwako binti, unakuwa hujikubali kwa jinsi ambavyo Mungu amekuumba. Unajikuta unaamua kununua vitu ambavyo vitakufanya wewe uonekane mzuri zaidi ya Mungu alivyokuumba. Unanunua vitu ambavyo vitakufanya wewe shepu yako iongezeke, rangi yako iwe nzuri zaidi, ing'ae zaidi, au mambo yoyote ambayo wewe unaona unayafanya, lakini lengo lake ni kutaka uonekane zaidi ya vile ambavyo Mungu amekuumba. Na hiyo sasa unakuwa unamkosoa Mungu, lakini pia unajikosoa wewe, lakini pia unakuwa hujikubali. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu sana na amekuona kwamba unapendeza, na ndio maana ukazaliwa kwa jinsi ulivyo. Unatakiwa kujikubali, lakini pia unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuumba jinsi ulivyo. Wapo watu ambao wameumbwa vilema, wapo watu ambao wameumbwa kwa namna nyingine tofauti, lakini wewe hutaki kumshukuru Mungu. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuumba. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa namna ya ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee sana. Hakuna mtu wa kufanana na wewe. Hata kama itatokea labda ninyi ni mapacha, lakini kuna namna mtatofautiana. Hata vidole haviwezi vikalingana hata siku moja. Kwa hiyo wewe ni wa kipekee sana. Kwa nini ununue vitu ambavyo vitakuongezea wewe muonekano, kukufanya uonekano vizuri zaidi, kukufanya uonekano mzuri zaidi, kukufanya uonekane tofauti na Mungu alivyokuumba? Kwa hiyo kumbe unatakiwa kujikubali kwa jinsi ulivyo, Lakini pia ujipende, jipende, jiweke vizuri, mshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuumba, kwa kuwa utakuwa unajipenda na kujiweka vizuri. Hii itaashiria kwamba wewe unampenda Mungu, lakini pia unajikubali, lakini pia una uwezo wa kuwaelimisha wengine. Utawaelimishaje wengine wakati wewe kwanza unaenda kinyume, unakiuka? Kwa hiyo kama unataka kuwa mama bora, unataka kuwa kiongozi, kwa sababu wewe ni mwanamke, lazima utakuwa kiongozi kwenye familia au kwenye eneo lolote lile, lazima uwe kiongozi. Kama wewe ni kiongozi, lazima uyatende mambo ambayo wewe unayatenda. Huwezi ukaongea kwa watu ukawaelekeza mambo ambayo wewe mwenyewe huyatendi. Binti unayenisikiliza, tambua kwamba thamani yako ni ya muhimu sana sana. Hali ya wewe kujikubali na kujipenda ni jambo ambalo linakuheshimisha wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejikubali. Jikubali wewe kama jinsi ulivyo, wewe ni wa thamani na wewe ni mtu wa muhimu sana sana. Jambo lingine ni kwamba wewe binti, kuna wakati unakuwa unajinenea wewe mwenyewe, unajitamkia wewe mwenyewe maneno mabaya, unasema jinsi nilivyo mimi mbaya, mimi jinsi nilivyo, fulani ameniambia hivi, fulani ameniambia hivi. Yote yale ya kukosolewa kosolewa unayachukua, unayaweka moyoni na mwisho wa siku unayaishi hivyo. Tambua kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unatakiwa kuyakataa hayo maneno, unatakiwa kujikubali wewe jinsi ulivyo, kwamba wewe ni mtu wa muhimu, lakini pia kwa kupitia wewe kuna mtu ambaye anategemea kubadilika na kuelimika kwa kupitia wewe. Utakavyokuwa unatamka, basi mtu huyo anabarikiwa, mtu huyo anaelimika. Kwa jinsi gani? Kwa jinsi wewe ulivyotamka na kumpa elimu. Kwa hiyo unatakiwa kujikubali, lakini pia acha kujidharau. Acha kujidharau wewe kama binti, wewe kama mwanamke. Unajidharau kwa namna gani? Unajidharau kwa wewe kujiona kwamba huwezi. Unaanza kuombaomba hela. Naomba hela kwa kijana yeyote unayemuona kwamba amekuwa rafiki yako, amejisogeza sogeza sana kwako. Kumbe vijana wana mbinu zao, anajisogeza kwako, anakuwa rafiki. Lengo ni kukupima, je, utakuwa mwenza sahihi, unafaa kuwa mke bora? Lakini akisha kuchunguza akakuona wewe kwanza kabisa yani ni rafiki tu, unaanza kuomba hela, unaanza kusema naumwa, naomba nisaidie hiki, unaanza kujirahisisha rahisisha, kijana huyo anaanza kurudi nyuma. Mwisho wa siku anakimbia. Akisha kimbia, wewe unakuwa unajiuliza, nilikuwa na rafiki yangu fulani fulani fulani, imekuwaje? Kumbe huenda ulikuwa na marafiki wengi sana vijana ambao wanakuja kwako kama marafiki, lakini sio wote hawa ni marafiki. Kuna wengine wanakuwa wanakuchunguza tu. Je, huyu atafaa? Huyu anaweza kuwa mke bora? Kwa hiyo hii ni siri ambayo nimekuibia wewe binti. Unatakiwa kuitafakari. Kama wewe ni mmoja ambaye ni mwepesi sana kuombaomba hela hata kwa mabinti wenzako, unatakiwa ubadilike. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia inajengeka kwa jinsi unavyoishi na kwa jinsi ambavyo unaendelea kuishi na watu. Jitahidi tu, hata kama hauna kitu, hata kama hauna pesa, jitahidi kuanza kupambana wewe mwenyewe. Unavyokuwa unapambana wewe mwenyewe, ukiishiwa kabisa sasa unaweza ukaomba, lakini sio kuomba kwa vijana wa kiume, kwani huwezi kuomba kwa binti mwenzako. Unaweza ukamwazima au ukamuomba na yeye akakusaidia, lakini kuombaomba sio tabia njema sana sana. Kwa hiyo unatakiwa kujikubali wewe kama wewe. Anza kujikubali wewe na unajisemea kwamba mimi ninaweza. Anza na ujaribu wewe kwanza, alafu baada hapo mshirikishe na mwingine. Na ndio maana hata Musa aliulizwa una nini mkononi?
Kwa hiyo kumbe hata Mungu anakuuliza we leo, una nini mkononi mwako ili na yeye akuongezee kitu, ili na yeye akubariki, ili na yeye ajaze kapu lako. Kwa hiyo una nini mkononi ili Mungu akubariki? Una nini mkononi ili rafiki yako na yeye aje achangie kitu? Una nini? Kama una zero, una sifuri, maana yake ni nini? Kwa hiyo kwamba unampa mtu uwezo wa kusema kwamba huyu mtu bado ananipa mzigo, huyu mtu hana uwezo kabisa, huyu mtu hana kitu kabisa, hata akili ya kufikiria hana. Kwa hiyo na ndio maana anakuja kwangu jinsi alivyo, anataka nianzane naye mwanzo mpaka mwisho, from A to Z. Kwa hiyo hayo mambo unatakiwa kuyafikiria wewe kama binti, kuwa makini sana sana. Kama unatamani kuingia kwenye maisha ya ndoa, jitafakari, achana na mambo ambayo unaona haya hayafai. Uwajibikaji ni jambo ambalo litakufanya wewe ufike mbali sana, lakini usipowajibika wewe utakuwa ni mzigo. Binti unayenisikiliza, acha kulala, wajibika. Kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kufanya kazi. Wakati wa kufanya kazi, fanya kazi kweli kweli. Wakati wa kulala, lala, lakini tambua kwamba unatakiwa kuzingatia muda. Muda haukusubiri wewe. Wajibika, usikubali kubweteka. Usikubali kusema kwamba eti kwa sababu ninaingia kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu ninaolewa, basi namtegemea mwanaume, namtegemea mume wangu, huyo ndo atakayeniwajibikia, huyo ndo atakayenisaidia, huyo ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kumbuka kwamba unaweka mzigo mzito kwa mwanaume. Mwisho wa siku sasa, usije ukasikia maneno kutoka kwa mawifi, kutoka kwa ndugu wa mwanaume. Wakati huo mwanaume atakuwa anakuheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mke, wewe ni mke, wewe ni ua lake. Kwa hiyo atakuwa anakuheshimu. Na ndio maana unatakiwa kuwajibika. Acha kulala. Muda wote unashinda kwenye TV, muda wote unawajibika na mambo ambayo hayafai, mambo ya luxury, mambo ya kulewa, kucheza disco, na mambo mengine ambayo hata sio ya muhimu sana kwenye suala la maisha yako. Mwisho wa siku unaanza sasa, naomba kitu fulani, naomba kitu fulani, mume wangu naomba hiki. Kama kila kitu unaomba, wewe bado una kasoro. Unatakiwa kuanza wewe. Hata kama umeshaingia kwenye maisha ya ndoa, jishikishe na chochote, anza na chochote ili mume huyo aje aongezee chochote kile. Labda pengine unaanza kitu fulani, mume anakuja na kuongezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameona una bidii, ameona una msingi mzuri, ameona umemtia moyo kwenye jambo fulani, na yeye atakuja atakuongezea kitu fulani, na mwisho wa siku utasonga mbele. Anza na kitu fulani kwenye maisha, usikubali kubweteka, utakuwa mzigo hata kwa marafiki, hata kwa majirani, kila mtu atakuwa anakukimbia. Kuwa na mipango yako binafsi ni jambo nzuri ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako. Usipokuwa na mipango, mwisho wa siku kila mtu atakayekuja kwako atakupa mipango yake kwamba mimi kwa mwaka huu nataka kufanya hili, nataka kufanya hili, nataka kufanya hili, nataka kufanya na wewe. Wewe utakuwa unajikuta unaenda tu kwa kila mtu anayekuja kwako, amekuja na mipango yake, unaenda tu. Ukiwa na mipango yako itakusaidia wewe. Mwisho wa siku utakuwa na jibu la kumwambia hapa ni ndio au hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu una mipango yako. Andika mipango na malengo yako kwa mwaka, unataka kufanya nini, una maono gani, unatamani kufika wapi. Mambo haya yatakusaidia wewe kufika mbali na pale ambapo unatamani kufika. Ni mimi Madam Getrude Vincent Komba. Karibu katika vipindi ambavyo ni vya ustawi wa vijana na hatima zao. Mungu akubariki, mkaribishe na jirani yako ili na yeye ajifunze.